Vijimambo vya leo bwana, kumbuka ilitokea, unajua ma DJ sisi tunakuwa na vijimambo fulani kwa wateja. Kumbuka ilitokea Mwanza, aliko Mwanza kwenda kufanya show ya mwaka mpya. Ilikuwa hatari. Aliko Mwanza kufanya show, ilikuwa kwenye ukumbi mmoja hivi maarufu maarufu pale Mwanza. Fika nakwambia, piga maki, niliingia na ndege ya siku hiyo hiyo tarehe 31, alafu usiku wa mwaka mpya ndo nikapiga show bana bana bana. Fika kwenye majira ya saa 4 saa 5, jamaa akanifuata twende sasa ukumbini. Fika pale ukumbi umejaa, yaani ukumbi umetema. Ukumbi umetema balaa, yani hamna huku hamna huku. Fika nikaanza na ngoma. Kumbuka kipindi kile ngoma ilikuwa ina hiti. Nakumbuka ngoma zilikuwa zina hiti nyingi, lakini ile ngoma ya Rayvanny na Diamond ile Nyegezi kabla haijafungiwa ile. Maana we sasa nikaigonga ile ngoma. Watu ruka nyanya kwetu Mwanza Nyegezi nyege. Basi bwana, kati na nani ile ngoma fika pale na Liza, nimepiga ile ngoma, nataka kuingiza ngoma nyingine, akatokea Msukuma jamaa, nikavaa kama wale wanao nani wanao kama wavuvi, yani kama wale wanani wa samaki. Kafika pale kwenye nilipokuwa kwa section ya DJ, kafika kaniambia, Choka, mambo vipi? Sasa unajua kelele ile, mambo vipi babu? Bwana, naomba urudie ile ngoma ya Nyegezi. Naomba urudie. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, tempo ile na sasa hivi tempo ambayo nilipo ni ngumu kurudia. Basi akaniomba sana, naomba urudie bwana, naomba. Akasema poa. Bwana, nikapiga nikairudia ile ngoma. Rudia ile ngoma bwana. Kama nimeanzisha tena umati. Unaambiwa ile jamaa yule tajiri akaniita. Ame bwana, sasa urudie ngoma, unakunywa nini? Ame bwana, mimi ndugu yangu hapa nilipo nakunywa kinywaji, nikamtajia ilikuwa ni bia tu. Naambia akamtuma mhudumu, zimekuja bia kama 8 4 4, yani kashika hizo. Nikaikiwa chini kwa DJ pale kwenye miguu. Sasa najiuliza bia 8. Nauliza mhudumu, hizi zimetoka wapi? Kwa yule baba yule pale alovaa nani tochi kichwani. Kaambia haya basi, mwambie asante. Nimepiga. Nikapiga nyimbo ya Rick Ross. Rick Ross na Lil Wayne. Jamaa nimepiga ile ngoma wameruka. Yule yule jamaa akaja. Akaambia bwana, ndugu yangu, sasa kuna ngoma umepiga hapo. Yule jamaa yule Marekani yule yani yule jamaa kila kwenye ngoma zake huwa anasemaga ha. Ngoma zake kila ngoma huyo jamaa huwa anapigaga ha. Kaambia Rick Ross, ile ngoma ile umepiga, naomba urudie ndugu yangu. Sasa niko zangu kwenye tempo yani ya hip hop nishapita. Jamaa ambia rudie ile ha. Nikairudia, unaambia jamaa, nikashangaa mhudumu kaja na bia nyingine tena 8. Huku chini hata sijaanza, yani nimeanza ndo moja iko nusu.
Jamaa kashaagiza nyingine 8. Ile siku sitaisahau, yani katika moja ya vijimambo vyangu sitaisahau ile siku. Maana iliagiziwa bia kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza ni mapenzi ya mziki au ni burudani tu.